Yeah, I'm a boy D44 D41 Com 41 D Ben KRC K Town. Don't forget this is Secret of Future one-on-one interview. Leo niko na Key William. Remember kwa tulifanya the previous interview ambayo ilikuwa about more kuhusu camera operation. So leo niko naye pia tena tuone session ya pili atatuambiaje. Bro, ni aje?
Poa sana.
Kumbuka kuwa the previous interview ilikuwa more about camera operation. Sijui tofauti na camera operation kuna kitu kingine unafanya in film production?
Okay, in film production what I do ni mambo na videography tu, like kama vile nimewaelezea in previously one-on-one interview ilikuwa more about photography. Yeah, I base on photography and also too I base to mambo na video. Yes.
So labda tofauti na camera operation ambayo ni inadili sana na photography. So in video production kitu gani kilikufanya sana uonekane sasa at least unaweza kufanya vizuri kwa sababu ulikumbuka kuwa ulikuja ukasoma hapa na baada ya kusoma Tisha Film ukajikuta ume like kwa photograph sana, si ndio? So kwa videography kitu gani kilikushawishi ama kitu gani kilikuinspire ujione kama unaweza kuwa videographer mzuri?
Yeah, kitu ili inspire kabisa about mambo na videography ni about documentary. Yeah, cause seeing you watch my videos za documentary, it give me more idea, cause documentary is about to tell the real story na real voice ya watu and tell at least through story yenye at least hata audience akiangalia anapata kweli hiyo story ni real, cause documentary ni about real. Yeah, sio kama filamu yenye tunacheza. So, filamu ni kitu naandika, but documentary ni kitu ambayo ni kitu iko ina happen in life ya mtu and also situation.
Oh, so ni kitu gani ambacho kinafanya ujiamini sana, labda ujione labda unaweza kuwa a good videographer in future?
Yeah, kitu naona like najiamini nayo sana ni about to tell, at least to tell. Mi nataka ni tell whole story na true story kabisa, cause sio naona at least ni cause tukiona hapa Africa tuko na more story, more cultures. Yeah, through these cultures at least ni tell story zao na nionyeshe at least in world global.
Oh, wewe kama videographer ni kitu gani unique kwako ambayo iko different na videographer wengine ambao unawaona hapa kambi?
Kitu yenye iko unique kwangu about videography ndio my siwezi sema like niko na unique style, but still bado mufu yangu bado sijaanza with mambo na videography, but nisha construct, unaona, nisha construct my way. Najua kitu nitafanya in maybe in one year to come, nitaanza my journey vizuri, but my journey ni about to document the real story, the real life, yeah.
Oh, so,
But bado sijakuwa na unique style yenye itakuwa like nitakuwa nasema that this is my unique style, but for now I see that my unique style it is mambo na document.
Documentaries.
Yes.
So kama umesema hujakuwa na unique style ya kuanza nao mambo na videography, so kitu gani kinafanya wewe ujiamini sana useme labda utakuja kuwa mkali baadaye in future?
Kitu inanipatia hope na kitu inani show like kama nitakuwa mkali, like ni way I see document. Kuna documentary fulani inaonanga from Nigeria. This it is a guy from Nigeria anashukuanga na shoot ma documentary and also shoot the street view, like now nimeona like at least I need to shoot something like kama vile ana shoot, but itakuwa at least different pia kidogo. Yes, kabisa kabisa, ikuwe different kidogo, but the same style itakuwa hiyo hiyo. When nimeona like kwa nini najiamini kwamba naweza, si ndio, ya like
Unaweza kuja kuwa mkali kushinda wengine in future.
naweza kuwa mkali kushinda wengine in future. I watch so many documentary, unajua, through these documentaries at least na learn Unaona? Na kila documentary kuna, ndio documentary kuna kuanga na tofauti. Unaona? Like tuna document different people, si ndio? But the way wameshoot documentary nayo, hii ndio kitu inakuanga na learn through those documentary. Na learn and also napata different idea and also different creativity. Yes.
So labda niulize for your side, eh? Ni kitu gani kinakufanya a good director ama good videographer kuwe mkali? Ni kwa kuwatch tutorials ama kwa kuja na vitu unique?
Nasema kwa pande yangu, si ndio? Tutorials ni vitu yenye ziko better. So and also tutorials unapata vitu yenye ziko unique. So utakuwa creativity kwa kuwatch, si ndio? Kwa kuwatch tutorials na also utapata pia different ideas through tutorials.
So on your side una prefer kuwa watu watumie tutorial sana kujifunza kuliko kukuja na vitu zao unique kutoka kwa kichwa?
Yeah, tutorials ni kitu best because unajua unaweza kuja na something maybe yenye umecreate wewe mwenyewe, unaona, but una idea on it. Ndio unaweza suggest, hiyo ni like it is a suggestion kwako, unaona like inaweza tokea poa, but when you learn, unajua kulearn na kuget the skill ni kitu cha muhimu sana. When you get the skill pia utajua kitu unafaa ufanye. Yeah. Kwa idea yenye itatoka kwa akili na maybe hauna idea on it, hiyo like ni kama unaharibu your step.
Wow. So different na kuwa videographer, photographer, ni skill gani ambayo unafaa ukuwe nayo ili kusaidia hata kama huyo mtu haujamuhire sehemu, lakini ukikuwa bado unaijua skill itakusaidia kwa kushoot vitu zako?
Naweza sema the basic skill, unaona, kitu cha muhimu ukuwe mtu yenye uko creative and also you know how to communicate with people. Communication ni kitu yenye ina matter. Najua like kuna wale like they don't know how to communicate with people or clients. Yeah, and hapo inakuanga changamoto kidogo. Unaona, when you don't know how to communicate with client and uzi na udeliver vitu kwa haraka, like hiyo inakuanga changamoto sana. And also nasema, how do you call it?
Ni department ya film production ama?
Not a department. Ni kitu yenye lazima mtu akuwe nayo.
So ni different na kuwa skills pia.
Yes.
Ama iko ndani ya skills?
Yeah, iko ndani ya skill also. Iko ndani ya
So hiyo itakuja pole pole. So labda nikuulize swali lingine moja kwa department za film production ambazo ni sound department, camera department, sijui directing department, department gani ambayo ni hard kwako wewe kuielewa?
Department yenye iko ngumu. Hapo mi naona like zote mi nazielewa, 'cause nazielewa kazi zao from director and also department ya camera na department also ya sound. Zote nazielewa. Ile tu bado like sija go deeper through hizo department, but najua kazi zao.
So different na hizo tatu, kwa hizo zingine ambazo zimebaki kama gaffer, sijui whatever, hizo zingine ambazo zimebaki, wewe ni gani ambayo inakusumbua sana?
Kitu inanisumbua maybe department maybe niseme department ya gaffer. Ya gaffer kabisa.
So gaffer inakusumbua?
Gaffer like sijui department zao like ziko mingi. Kuna zingine yenye sijui, but najua tu in general. Na mi najua kazi yao.
Okay.
That's why.
So gaffer ndio inakusumbua peke yake.
Yeah, maybe nasema gaffer.
So kwa production ambayo kuna hizo department zote, afu for example mmekosa gaffer kuhire, so unasema production yako haiwezi kuenda.
Nikikosa gaffer like hiyo production haitafanya kazi vizuri cause unajua kitu yenye iko sawa, mambo ya video gaffer ni lazima cause you need light. Light ni kitu muhimu. Light and also sound. Hizi vitu ni vitu yenye inakuanga base sana kwa production.
So by the way, kama sijakata kauli, between camera and sound, kwa department mbili gani ambayo ni muhimu sana kwako kuliko nyingine?
Between camera and sound. Okay, between camera and sound, nasema that at least sound iko muhimu because huwezi produce a good film or a good document or a good picture or I mean A good video without sound.
A good video.
Sound, which means sound ni kitu yenye iko powerful. At least hata unaweza shoot ka video yenye haiko sawa but haina quality poa, but iko na the best and the good sound, yes.
Kana quality poa. Good sound.
Hata kama haina quality poa, hata unaweza at least hata unaweza weka white and black. Unaona, like watu hawezi jua, so watu hawezi jua umemess up wapi, but the sound ni kitu muhimu sana, yeah.
Watu hawezi kujua umemess up wapi.
When hata mtu anaweza watch bila hata kuangalia that movie, but as long as that
Inatoa message ambayo inaeleweka.
inatoa message, iko na good story, na iko na message poa sana hapo. Like naona sound iko inaweza hapo kabisa.
So kwa upande wako wewe umechoose sound.
Kwa pande yangu na shoot sound kabisa.
Sawa. Mna project afu tuseme sound imeharibika. Hiyo ni mfano. Mna project sound imeharibika. Afu kuna baki scene moja. Kwa baki scene moja, hiyo project iishe.
Scene moja.
So uwezi ukaforge sound au uweke equipment za sound ambazo hazifai ukamalizia hiyo scene, ama unaweza kusubiri mpaka siku utapata good kwa nani equipment za sound ndio ufanye hiyo scene?
According to me, like unajua plan B iko sangi. Yes. Yeah, mimi lazima ukuwe na plan B. Hata plan A iki fail, but plan B make sure that ikuwe succeed. Tuseme maybe tumeenda sound, tumeenda kushoot, yeah, a project.
Project.
Maybe like betri zetu, like na hapo that place tuseme tu ni mahali iko far na mahali tunaweza charge vitu, si ndio? Na maybe tumeshoot for like hiyo journey ilikuwa refu, si ndio? Kitu nitafanya, as me, na tunaweza tumia cell phone kuchukua sound.
Kuchukua sound.
Yes, and also best cell phone pia ina record best sound, cause mkichukua sound tofauti, amukuchukua like amukuchukua na kamera pamoja na kamera, like sound, as long as sound inatembea peke yake, so hapo also uta produce a good sound, yeah. But ikikuwa pamoja na kamera, like ni sound yenye iko linked na kamera, itakuwa like unajua itakuwa na shida. Unajua huwezi punguza, huwezi ongeza, huwezi like all stuff, unajua kuongeza noise ama kupunguza, si ndio?
Punguza.
Ama kumaster that sound itakuwa shida. But as long as sound iko itatembea separately na video, itakuwa unaweza operate vizuri, yeah.
Unaweza ukaoperate vizuri. Wow. So ni videographer gani hapa kambi ambayo labda unatamani kufanya kazi naye sana? Labda hujawahi kufanya naye kazi lakini unatamani huyu jamaa nikifanya kazi at least kazi yangu itaonekana pia, ni nani?
Videographer hapa kambi.
Ama nao uone.
Hapa kambi ndio, yes. Mimi sisema like kuna some na wajua, si ndio? Na kuna some mimi naona kazi zao, si ndio? But ndio, yes, tuko wengi hapa in camp and also nafanya vitu mingi ya hapa camp, si ndio? Like but kazi za watu wengine sijaiona, si ndio? But niko na mtu yenye mimi naona kazi zake and also I appreciate work yenye anafanya. Yes.
Labda unaweza kuwa specific utajie tu ni nani tumjue pia.
Oh, Amani nafanyanga kazi yake na mimi naonanga like his work, kazi zake vizuri. It is one of my friend and also it's like brother to me. Yes, anaitwa Johnson.
Okay, so Johnson unakubali sana.
Namkubali sana kwa kazi zake yenye mimi naziona and also ni kama jamaa yenye tumegrow pamoja and also I see his move. Yeah, kazi zake sana sana.
So nakumbuka pia the previous interview tuliongelea kuhusu mambo na photography. Lakini sikuuliza swali kuhusu ni photographer gani ambaye unamkubali sana, ambaye kazi yake labda tuseme for example ni competition ya maphotographer labda anza kupiga chini. Ni photographer gani hapa kama unamuona?
Hapa kambi, yes, photographer ndio wako wengi, siwezi danganya, like wako wengi, wako more, even sijui wengine. Unaona? Sijui wengine, but pia naonanga kazi za watu, like I see, naona kazi za watu wengi. Yeah, and also kuja kwa creativity also naona pia kazi za watu pia. Yes.
Ni nani sasa? Wewe unamficha ama hautaki sisi tumjue?
Wako like niko na maphotographer wengi, si ndio?
So labda kutaja mmoja inakuwa ngumu, tuletee wawili ama watatu basi. Na uweke from number 1 to number 3.
Yeah. Yes, from kutoka like niseme creativity, mimi zinachukua a photographer anaitwa, sijui anaitwa nani, sahau jina yake. Like naona kazi zake. Nasema like naona kazi yake.
So wewe utamkumbuka pole pole, tuende number 2.
So
Hatujui ulikuwa namba ngapi, ulikuwa namba ngapi?
Huyo maybe naweza weka number one.
Number 1. So number 1 umesahau jina. So then number 2 ni nani?
Number two also niseme ni nani? Kuna, wait, hii story bana.
Bro.
Unajua kutafuta mgani?
Wala unashinda kutaja nani ba photographer. Wewe usiogope kudiss mtu. Kama mkubali umkubali, kama unamkubali unasema.
Like sisemi ati like na diss, mimi sinanga shida, like sinanga hiyo tabia like kudiss mtu ama kuonea mtu. I appreciate all photographer yenye wanafanya kazi, si ndio? And also ma videographer yenye wanafanya kazi, nakubali kazi zao, si ndio? Sikatai mimi because mi siwezi sema like mimi niko better than huyu. Hata mimi najionanga like kazi zangu bado ziko chini.
Sawa, labda turahisisha ya mambo. Mimi nitakutajia photographer wangu wanne. So wanne una drop mmoja, unaweka ngapi? Wabaki watatu. So niko na Thabit, Steve Kiza, Raia, MC Touches. Wanakuwa wangapi? Wanne, si ndio? So toa mmoja kati ya watatu, wanne ubaki watatu. Alafu wao watatu ndio wapange from number 1 to number 3.
Okay, acha nipange, si ndio? First ya kwanza naweza weka Thabit number one. Thabit ni photographer yenye nimeona pia kazi zake kwa social media. Kazi anafanya this guy ni jamaa yenye ako creative sana. So hata ukiona ukipitia social media page yake utaona kazi yenye anafanya. It is a great photographer na kazi yenye anafanya ni kazi ya like iko perfect.
Iko unique sana.
Yes, iko perfect na iko unique. And also Steve Kiza, and also I see Steve Kiza ni photographer yenye alikuwa ameanza kitambo. And also I follow, nakuanga na follow page yake pia. This guy ana do great work.
So ni namba ngapi? Kwa tumejua namba 1 ni Thabit.
Namba ni Thabit,
Namba 2 ni nani?
watu weka Steve, acha niweke Steve Kiza.
Steve Kiza. Okay. Number 2 Steve Kiza, yeah.
Steve Kiza, yes.
Tubaki na Raia na Touches.
Three. Okay, Rayana Touches. These two guys, si ndio, these two guys, they do great work. So wanafanya kazi zote, mi nakubali kazi zao zote and they so amazing with na kazi yenyewe wanafanya, si ndio? Kazi yenyewe wanafanya saizi like hata ukicompare with the other photographer, unajua 'cause tunaangalia ile creativity, si ndio? Tunaangalia, mi niwapatia wa jamaa that position 'cause naangalia creativity yao na kazi pia wanafanya.
So unamaanisha kuwa namba 3 ni wote wawili.
Yeah, naweza weka hao jamaa wote wawili, siwezi toa mmoja 'cause mi nakubali kazi zao sana, si ndio?
So
Raia bado ni mtu anajituma, unaona, and also ana do great work, and pia mimi nakubali kazi zake pia. M Touches pia also too. Nakubali, siwezi toa mmoja 'cause hata sioni that position inaweza patia ati nitoe nani, si ndio? At least niwapatie wote at least a position 'cause nawakubali wote.
Oh, so I appreciate that. So unajua umeogopa kudiss hao jamaa, lakini hakuna shida. Maamuzi ni yako, si mbaya. So tuingie upande wa videography. So hapo kwa videography mimi nitaweka ma directors, sitaweka ma videographer kwa sababu hapa kambi huwa tuko na uhaba Uhaba wa sijui wa directors, ndio utakuta mtu ni videographer pia hata ndio director. So mnachukua hiyo position ya directing ni waweke wote. So hapo kwa directing tuko na Imani, tuko na Edmond, tuko na nani, sijui anaitwa nani, Omari. So tuko na Imani, Edmond, Omari, acha niweke nani hapo, Bembe. Sijui tunajua, unamjua Bembe, si ndio? Bembe. Oh, Bembe umjui?
Sijui, like, but mimi namsikianga, but sijui.
Sijui sasa, acha nimweke hapo kama lakini kazi zake tunaona. So tuko wanne hapo. So nataka uchagulie madirector watatu, una drop mmoja nini?
Pande wa au madirector, so hata ni tu nianze kuanzia maybe number one yenye umehitaji Imani, si ndio? Mi sijui kazi ya Imani, but I see work yenye anafanya, si ndio? Na tumekaa like in one training yenye tumetrainiwa na yeye plus Imani. I see Imani like ako sawa, si ndio, in communication ama kuconvince vile watu, but sijai kaa na yeye kwa kazi ama kwa production. Tutakaa pamoja na Imani and then also I can do role ya Imani. Yes, kwa directing kazi anafanya, siwezi danganya hapo, like hapo sijui.
So hapo sikuwa sure kusema ati huyu jamaa ni mkalia.
Yes, sijui work zake, si ndio? But about documentary nimeona kazi zake anafanya, but sijaiona kazi yake behind, yes, behind the scene sijaiona. Yeah,
Oh, so kwa upande wa Imani yani tumtoe kwa hiyo list.
hata tumtoe kwa simjui, si ndio? Na sijui kazi zake.
Okay, tumebaki na Edmond, Omari na Bembe.
Okay, let's say tuende na let's say tu acha niongee sasa kwa wenye siwajui, si ndio? Let's say kwa Bembe. Bembe ni mtu nasikianga is a director. Yeah, and also sijaiona kazi yake behind the scene, but naona kitu yenye na yeye mwenyewe ana produce, si ndio? But ana produce kitu yenye ziko poa and also with good quality, yeah, kitu kama hiyo, but sijaiona kazi zake nyuma, unaona, like akiwa behind the camera, kwa sababu sijui kama yeye ndio ana operate ama yeye ndio ana direct. Maybe anaweza kuwa ana operate
Kuna mtu ana direct.
na direct, si ndio?
Yeah.
Yeah, sijui also about yeye kwa sijai kaa feel na
So Imani, Bembe wametoka. So tubaki na Edmond na Omari.
Okay, let's say to Edmond and Omari, si ndio?
Omari.
Omari pia ni mtu yenye mimi naonanga like kazi zake tumekaa feel na yeye, but sijai kaa feel on maybe akiwa ana direct kitu. Yeah, akiwa ana direct kitu sijaiona kazi zake pia, but naona akiwa ana operate, but I see namuona kama a camera operator, but sijai kaa kwa field na yeye maybe nione kitu anafanya, si ndio?
Camera operator.
Ama kitu ana direct. Yeah, sijui more about yeye, but najua kazi zake pia ana produce pia kitu poa.
So labda nimalizie tu namba 1 hapo unamweka Edmond kwa sababu ni mtu ambaye umewahi kumuona.
Edmond ni mtu yenye nimekaa naye na nimeona on field, si ndio? Yeah, nimeenda na yeye project, si ndio? And also I see vile ana communicate with client and also vile ana direct.
Direct, yeah.
Yes, nimeona directing yake, ila basi sijaiona au wengine kazi zao. But siwezi penda kudanganyana ama kusema eti huyu sio ati au wengine sio ati nimewaonea, but naona kazi zao.
Hujaonea mtu, unaongea ukweli.
Mimi naongea ukweli, yes, yeah.
Wow.
Sijaona kazi zao wakiwa wanafanya on field ama niende on set na mtu na maybe nione vile huyu jamaa anafanya kazi.
Wow.
Yeah, kitu naweza sema tu maybe mtu anaweza hata on list maybe ni Imani. Amani. Anaitwa Amani or Imani, yeah, yes, Imani.
Imani, yeah.
Imani ni mtu yenye tumekaa like vile nimewambia tumekaa on kwa training tulienda. Yes, and I see Imani that anafanya kitu kwa, unajua through communication, unajua this huyu mtu anaweza direct hivi, kuna vitu according vile tu anaongea, unaona. Communication pia ina matter kwa directing, kwa sababu ukiona mtu anajua kuconvince watu ama kuelezea kitu vizuri, also utaona huyu mtu anaweza ka direct.
Inamata sana kwa directing. Anaweza ka direct.
So namuona pia It's a good director. Yeah.
Wow. So turudi upande wa I mean videography. So upande wa videography, ni kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu videography? Labda unaweza kuambia ni kitu gani kwa videography, kitu ambacho audience ama videographer wengine ama ni watu wa media hawajui kuhusu videographer ambacho unajua unaweza kuwaambia?
Maybe on tuseme maybe our my audience, like they see vile mtu huwa ana act, si ndio? Like inakuanga real, sio ati just ule mtu just anakuja with a vibe, unaona, anakuja mbele ya kamera and be serious, but the way they see that, maybe wanaonanga hiyo kitu ni real. Maybe unaona kama filamu mambo tuseme maybe kukufa, unaona, like this wanaonanga kwa vile so, si wanaona like kuna mtu wamemshoot, they don't know kwamba kuna kuanga na makeup artist.
Unafikiri jamaa amekufa ukweli.
Yes, sana sana audience waikuanga najua kama kuna makeup artist yenye inakuanga, but kwa ma filmmaker hiyo ni kitu kila mtu anajua, but maybe tuseme tu wale wenye wajui, si ndio? Ama wajaingia
Haujaingia deep in film production.
production, yes, wanaona wanajua tu hizi vitu zingine, but kuna kuanga na makeup artist mwenye anafanya mambo ya makeup. Unaona?
So labda ndio kitu tunaweza kuambia watu ambacho hawajui. So unatuambia nini sisi mafilmmaker wengine ambao bado sisi ni wachanga, tunataka tuinue katika kazi zetu? So neno gani unaweza kutuambia ili kutufariji ama kutu encourage katika kazi zetu?
Okay, kitu sana sana naweza waambia kwa ma videographer and also ma photographer yenye wako outside there, let us be creative. Unaona, let us be creative and to make sure that tufanye kazi zetu at least to deliver kitu mzuri, because next time at least a client wakufuate. A good photographer ni unafaa ukuwe na that communication, unaona, ya kuongea na client ili sasa pia client ashukuru kazi yako. Ukimdeliveria kitu mzuri, na yeye pia ajue kwamba kitu umemdeliveria ni kitu mzuri, and also situkue waongo. Yes, unajua like many photographer wanakuanga waongo, siwezi danganya.
Piga tu msumari.
Mtu anaambia kazi zako nishamaliza, but bado hata bado hajaanza.
Hajaanza.
Anakuambia that because ako overloaded, unaona kazi ni mingi, mara kazi hii imeingia, mara also hii kazi hii imeingia, but let us be creative. Mimi siko kwa upande wa photography, sio ati niko mkali, unaona. Yes, but I also try something, najaribu, yeah, but nakubali maphotographer wenye wote wako kambi. Yes, kazi wanafanya ni kazi also great, and also let us be creative and let push this industry mbele.
Kazi nzuri. Wow. Oh, hapo umeongelea sana kuhusu communication skills, communication skills. So communication skills, tunaweza mfano, tunaweza example kwako mwenyewe, umeenda project kwa mfano, ufika project, umefanya kazi poa, umepiga mtu picha, umerudi nyumbani, umeedit kama ulivyosema, usikuwa waongo. After editing, jamaa umemtumia pesa kwa sababu unamwamini ni customer wako, ni client yako ambaye huwezi kudanganya, so umemtumia picha. Kumtumia picha jamaa hajakupea pesa. Alafu the following day mmekutana. Wewe kama photographer na ambaye uko na communication skills ama hutaki kupoteza client wako, ni neno gani unaweza kumwambia ama unaweza kuongea naye aje huyu jamaa ili akuelewe?
Okay, kitu nasema communication skill. Communication skill si maanishi kwamba maybe kuna mtu maybe yeye mwenyewe umpatie nani, because we work, unaona mambo ya photography, it's not like sio kazi ya bure ama sio kazi ya kanisani, like ni kazi ambayo ni business. And also, yeah, mambo ya production yote ni about business, unaona. So hata tuone au ma businessman wengine, mfano like huwezi ingia restaurant uitishe chakula and then utoke bila hujalipa pesa. Unaona, lazima kitu first, yeah, you pay and they serve you, si ndio? And also tunajua watu na like maybe unaweza shida inakuanga failure sana kwa maphotographer ni ndio maana nimesema communication ni ya maana, unaona, juu ya kitu inakuanga failure You make deal with someone, si ndio? Hapo hapo, and then also, okay, sawa, nimekubali, nishike picture. Then unamshika picture, then baadaye unaona like you don't talk, unaona kitu yenye wewe unaona pesa, unaona, au hamujaelewana, like kitu unaona tu like wewe mtu tu unaona like ni pesa, unaona, alafu una do that work while hamuja communicate vizuri.
Lakini hamjaelewana.
Unajua kitu ni kuelewana, because next time huyu mtu ukimwongelesha vizuri na pia atajua, unaona, like atajua kazi ya photographer huwa inaendanga hivi hivi hivi, but mtu like at least elezea mtu kazi yako yenye unafanyanga, si ndio? Ajue. So ati unaambia mtu, sometimes kuna mwingine anaweza kushika pictures and also ajui price, so unaona, naambia, "Ah, mimi nataka picture," unaona, unamshika picture and then also client yako mwenyewe ajui price. Ndio nasema kwamba ni vizuri sana sana communication first, uelezea mtu kazi unafanya and vile una serve, unaona, ili ajue, because once huko mbele unaweza vurugana na client, asema na ushafanya kazi, unaona.
Communication first. Na umeshafanya kazi, umeshapiga picha, umesha edit.
Yes, tuseme maybe sasa wewe umesoma like transport, si ndio? Mtu uongee naye before, like ajui kazi zako, si ndio? But anaona kazi una serve hapo kwa your social media page, anaona ni kazi mzuri, si ndio?
Ah, ni kazi nzuri.
And then also aende pale ku DM akwambie vile mtu shoot. So hapa huja communicate naye, utaambia tu location ni wapi. So unaona, location unafika. So unaona, ndio unajua kwamba atakulipa, si ndio?
Atakulipa. Lakini hamjaelewana.
Hamujaelewana first. Then sasa unapata baadaye wewe na client kazi imeharibika, and also na also ukiongelesha client vibaya, kazi yako pia uta lose, unaona. Next time maybe anaweza pata deal poa, si ndio? Na maybe anaweza kukuambia, maybe ukicommunicate naye vizuri na next time umesafiri kitu mzuri, and also next time the kazi ma client wanafanyanga, next time atakuita, unaona, maybe ni something yenye huwezi suspect, maybe inaweza kuwa something big than that day ya hiyo ya kwanza.
Hiyo ya kwanza.
So unaona, like ukicommunicate na yeye, communication ndio nasema communication ni kitu yenye iko poa.
I appreciate that. So labda nikuulize swali ya mwisho ambao labda naweza kuwa nimekuchosha sana. So last question ni kuwa kati ya video and picture, ni kitu gani kati ya hizo mbili zina tell story ambayo ni powerful?
Kati video na picture, so zote zina tell story, si ndio?
Na picture.
Ndio, video ina tell full story, si ndio? But a picture tell like a little story. Ni kama tu tuseme kuna konga na kwa mambo production kuna konga na synopsis na kuna konga na story.
Na story, yeah.
So hapo sasa tunasema picture ina tell synopsis na summarize, like mtu anaona that image atajua that kitu imefanyika hivi na why hivi, but the story inakutell the full story ya video.
Na summarize hiyo story, yeah. Ni video sasa.
Yes, that story yote full ina summarize kila kitu na utaona.
Wow. So kwa hizo mbili unachagua gani sasa ili uwe specific tuelewe ni gani ambayo unachagua kati ya video na picture?
Kati ya video na picture zote like either zote mi nazipenda, but video also, video ni kitu yenye mi napenda na sio ati sipendi, but I do photography, ila bado sija make move on video. Napenda video ndio, but bado sija make video, sija make that movement, yeah, to the video, but I will make it as soon as possible.
Oh, so audience unaweza kuambia nini audience ambao wanakubali videography labda na kazi zako wanazionaga sana, so unaweza kuambia neno gani ili ku encourage pia audience ambao wanakukubali wewe?
Kwa wale audience wenye wananiona na also wanapenda videography, let us support each other, so unaona, in one way or the other.
Wanapenda videography.
Yeah, mimi ni mtu yenye napenda kutell the story through document and also pia pictures. Yes, kuna pia I do document of pictures pia, documentary pictures. Yes, nazifanya, but sio sana. Naifanya for once a while, nafanyanga tu one per time. Sifanyangi hizo kazi ya documentary ya pictures, but also 'cause sija make move ya Bado sija make movie ya nani, like a video. I do document pictures. So kwa my audience na wenye wanakubali also my work, so let us keep it up. Unaona, let us push each other and then let us support each other. Yeah, kazi mzuri sana.
So I appreciate that. So thanks for your time. I'm very excited to meet you, bro. And don't forget, this is Secret of Future one-on-one interview. I'm your host, D44, D41 Comfort 1 DB, na nyuma kamera niko na Jenson. See you next time.